Sijui kama naomba kujiuliza ni kwa sababu gani matangazo yako hayakuletei matokeo mazuri, ikimaanisha hayakusaidii kuweza kuuza bidhaa au huduma ulizokuwa nazo. Inawezekana una share katika mitandao yako ya kijamii mara kwa mara, kwenye magrupu ya WhatsApp, una share kwenye Instagram, kwenye Facebook, lakini vile vile unaweka kwenye mfano kwenye WhatsApp mambo ya status pale, una share kwenye broadcast inbox kwa watu, lakini still hakuna matokeo mazuri ambayo unayaona. Sasa ni kwa sababu gani? Katika somo la siku ya leo tutaenda kujifunza kwa nini matangazo yako ya biashara hayauzi chochote kwenye mitandao ya kijamii, au kwa lugha nyingine nyepesi kuweza kueleka ni kwa sababu gani matangazo yako hayakupatii matokeo mazuri katika mitandao yako ya kijamii. Ni point ambayo ni muhimu na ni somo ambalo ni muhimu sana, na imani ukilizingatia kitu ambacho utajifunza. Tuanze na sababu ya kwanza kabisa, hauna consistency kwenye kushare matangazo yako kwenye mitandao yako ya kijamii. Hili ni kosa ambalo wafanyabiashara wengi sana wanafanya, lakini bila wao kuweza kujua. Na hapa nitaelezea katika engo mbili. Nitazungumzia katika organic pamoja na paid. Organic nikimaanisha kwenye kushare tangazo au kwenye kufanya tangazo kwa njia za kawaida bila kuweza kulipia chochote, na kwenye paid tazungumzia kwenye ulipaji wa matangazo. Sasa hapa kwa lugha nyepesi kwenye paid tazungumzia mambo ya sponsoring ads ili uweze kunielewa, na kwenye organic tazungumzia kwa namna ambavyo unashare kwenye platform mbalimbali, mfano kama post ya kawaida ambayo unaishare, au inawezekana kwenye kushare kwenye platform kama magroup ya WhatsApp au magroup vile vile ya Facebook. Hii zote tunaweza tukaziongelea. Sasa tukija kwenye sponsoring ads, kuna watu ambao wanafanya matangazo. Lile tangazo la mfano wanalifanya kwa sasa hivi, kwa mwezi ule alifanya mara moja, na ile tangazo likamletea matokeo mazuri sana baada ya kuweza kufanya kwa wakati mmoja. Mfano kama mwezi huu wa tano tuchukulie mfano, au mwezi wote ukafanya ni mara moja tu likakuletea matokeo mazuri. Next time unapokuja kurudi kufanya tangazo, unakuta unafanya tangazo lingine jipya, kitu ambacho kitakufanya kwa wale ambao wataona tangazo lako, wataona ile tangazo, hata kama walishaona tangazo lako lililopita, lakini kwa tangazo hili lingine watakuona kama ni mtu mwingine mpya. Kwa hiyo itakuwa ni mchakato mwingine mpya wa mtu kuanza kuzingatia kwa kile ambacho ameweza kukiona. Ninachomaanisha ni kwamba hakuna haja ya kutengeneza tangazo lingine jipya ikiwa kuna tangazo ulishalifanya mara ya kwanza likakupatia matokeo mazuri. Tangazo ile ambalo ulifanya mara ya kwanza likakupatia matokeo mazuri, lirudie. Kwa sababu ukilirudia, wale wengine ambao waliona mara ya kwanza na wakupay attention, watakapoliona kwa mara ya pili, lazima wataanza kujiuliza hili tangazo niliona wapi? Hili tangazo linahusiana na nini? Na kuna wengine ambao inawezekana kwa mara ya kwanza waliona, lakini wakajisaulisha kwamba labda wakajiambia kwamba taliangalia baadaye, lakini hawakuzingatia. Kwa sasa hivi watakavyoliona watakumbushwa. Nasema ile subconscious mind lazima kuna taarifa ambayo ilipelekwa kwa watakumbuka, okay, hili niseme hivi lakini sikulipitia, ngoja nilipitie kwa sasa hivi, atalipitia. Unaona? Kwa hiyo haina haja kupeleka kwanza kutengeneza matangazo mengine mapya au yafanyie sponsor na vitu vingine. Kama tangazo ulishalifanya likawa na matokeo mazuri, lirudie tena upya. Cha msingi labda unaweza kuongeza budget. Kuongeza budget kwenye ile tangazo lako ili ufikie watu wengi zaidi kwenye yale maeneo na upate tena matokeo makubwa zaidi ya mara ya kwanza. Kwa consistency, mfano kwenye kwa consistency ndio hiyo ninachomaanisha. Tangazo lile lirudie mara kwa mara, mara kwa mara, shakupatia matokeo mazuri, lirudie mara kwa mara mpaka utakapoanza kuona kwamba sasa haya matokeo yameanza kuwa ni madogo, kwa hiyo unaweza ka bring some changes. Tukija kwenye organic kawaida, mfano unaposhare kwenye magrupu ya WhatsApp, unaposhare kwenye Facebook groups na sehemu zingine mbalimbali ambazo inaweza unazifahamu. Tunaposema kuhusiana na kuwa consistent, haina haja kutengeneza matangazo mapya kila siku unatumia watu alafu yanahusiana main point ni moja. Unaona? Hiyo ni wastage of time na watu hawawezi kuzingatia kwa urahisi, kwa sababu kumbuka ni kuna kitu nilishafundisha effect moja nasema ni mere exposure. Mere exposure ni kwamba ni moja kati ya effect ambayo inasema kwamba mtu anavyoona kitu mara kwa anavyoona au kukisikia au kuangalia kuona au kusikia kitu fulani mara kwa mara, kama ana sababu ya kuweza kukichukia, automatically huwa anajikuta anaanza kupay attention na kuvutiwa na kile kitu ambacho amekiona au kukisikia. In the same applies, consistency is all about mere exposure. Tunataka kile kitu kiweze kuonekana mara kwa mara. Kama ni kusikia, mtu aweze kukisikia mara kwa mara, kusudi ile subconscious mind iweze kunasa au iweze kuwa na taarifa na kile kitu ambacho mtu ameweza kukiona kukisikia, na mwisho wa siku mtu aweze kupay attention.
Kwenye ile tangazo lako. Kama ni kwenye magrupu ya WhatsApp, tangazo lako kulishia siku moja tu haimaanishi alafu hujapata wateja. Sio kwamba tangazo lako ni baya, hapana. Ni watu hawajapay attention kwa sababu ni kitu ambacho ni kipya kwao kwa siku yao ya kwanza. Kwa hiyo ili uweze kupata matokeo mazuri, huu ni utaratibu maalum wa kuweza kushare lile tangazo lako mara kwa mara. Sio mtakuwa umenielewa. Kama ni kwenye status, kama ni kwenye broadcast, kama ni kwenye magroup, share lile tangazo lako mara kwa mara. Lakini endapo unaona kabisa kwamba hakuna matokeo yote, sasa kuna vitu vya kuweza kurekebisha, mtafundishana kwa mbeleni. Kwa hiyo kitu ambacho ni cha muhimu sana kwenye sababu ya kwanza, na hii ndio ambayo inafanya watu wengi wanashindwa kupata matokeo kwa sababu they are not consistent. You are not consistent. Unafanya tangazo mara moja, siku nyingine unakuja kufanya tena sponsoring ads, unafanya tangazo tena lingine, au kama ni kwenye kushare tu kawaida, unashare tangazo mara moja, siku nyingine unashare tena unaandika tangazo lingine, lingine unaandika tangazo, unatengeneza tangazo lingine. Hiyo doesn't make sense. Mfano kwenye sponsoring ads, nashauri sana tangazo liweze uliweke budget nzuri kwa muda mrefu. So unafanya tangazo la sponsoring ads la kwa siku 2, siku 10, siku 15, siku 20 at least. Hiyo inaweza kukuletea matokeo makubwa zaidi kwenye tangazo ambalo unalifanya. Sababu ya pili ni kwa sababu gani matangazo yako hayafanye vizuri kwenye mitandao ya kijamii? Tunasema unauza bidhaa kama bidhaa yako na unasahau kwamba kuna ushindani. Tumesema kipindi cha nyuma kwamba katika masomo yaliyopita watu hawanunui kile wanachokiona, lakini wananunua kile ambacho hawakioni kwa kile kinachoonekana. What I suppose to sell is the result. Tunasema kwamba unachokiuza sio bidhaa, unachokiuza ni mabadiliko, improvement, changes, improvement or changes pia. Kwa sababu sasa mabadiliko ina maana ni moving from point A to point B. Sasa unapoiongelea bidhaa kwa lengo la kuweza kuuza, make sure hauiongelei bidhaa kama bidhaa. Unaongelea matokeo ambayo bidhaa yako inaweza ikaleta kwa yule mteja wako. How can your product move your customer from point A to point B? Point A to point B na maana ni changes, improvement ambayo bidhaa yako inaweza kumletea, matokeo ambayo bidhaa yako inaweza kumletea yule mteja wako. Na hii ni kwa sababu kumbuka, unachokiuza sio kwamba ni uko peke yako, kuna wengine pia ambao wanakiuza. Kwa hiyo ukiongea kwa lugha ambayo 90% ya competitors wako wanaiongelea, utazidi kujipa wakati mgumu wa kuweza kuuza ile bidhaa. Lakini you can differentiate yourself kwa kuweza kuiongelea bidhaa in terms of ni kwa namna gani inaweza ikaleta matokeo, ni kwa namna gani inaweza kubadilisha maisha ya mtu. Kwa sababu kila mmoja naweza nikawa na tatizo sawa na mwenzangu, lakini uhitaji wa kuweza kusolve ile tatizo kwa tofauti. Labda mfano wale ambao wanauza product labda za mambo ya weight management, ndio unaweza kuwa unauza products za weight management, lakini kuna mwingine hataki kupungua uzito kwa sababu labda atafuta muonekano. Inawezekana kuweza kupungua labda uzito kwa sababu labda ni ana tatizo fulani la kiafya. Tunaweza tukawa na tatizo moja lakini tukawa tuna experience different pain point. Umeona? Tukawa tuna experience different pain point. Kwa hiyo ni lazima product yako uweze kuipresent in a such way kwa kuweza kuunderstand kwanza problem na pain point za hawa target audience wako. Kwa hiyo namna utakapokuwa una present, forget about your products. We know this is your product. Lakini ninachotaka kufahamu ni kwamba ni kwa namna gani bidhaa yako inaweza ikawa ni msaada kwetu. Kwa talk about result, talk about, au unaweza kusema talk about improvement ambayo bidhaa yako inaweza kusababisha kwa wateja wako. Tunasema comparison selling approach. Hii ni unaweza kufanya pia hapa kwa unapoongelea bidhaa. Yaani unapoongelea bidhaa yako, kumbuka kuna ushindani. Kwa hiyo zungumzia ubora wa bidhaa kwa kuzingatia mapungufu ya washindani wako. That is comparison selling approach. Hautaji washindani wako direct moja kwa moja, lakini unaiongelea bidhaa kwa kuweza consider weakness za wale washindani wako. Hii ni kwa lengo la kuweza kumfanya mteja kukupa kipaumbele zaidi na sio washindani wako. Sasa kwenye mitandao ya kijamii wengi wetu we talk about products. Ndio maana unakuta mtu anaposti tu picha ya bidhaa. Unaona, anaposti picha ya bidhaa, hakuna maelezo. Inawezekana bidhaa inahitaji maelezo au kuweza kuelewa. Au tayari mtu ana experience mbaya kwa bidhaa ambazo unaziuza, alafu unapostia tu picha ya bidhaa na bei yake na namba zako za simu, umemaliza kazi. Mtu huyu hawezi kununua. Atakachokuwa anakiona ni bidhaa na ana picture ile experience mbaya alizokuwa nayo bidhaa ambazo zinakuwa pia unaiuza. Kwa hiyo sasa huyu mtu itakuwa ni ngumu, hata kama anataka kununua, lakini itakuwa ni ngumu kutafuta, kwa sababu tayari una build, tunasema ni ile doubt ndani yake kuweza kufanya maamuzi, ashina na kushindwa kufanya maamuzi. Sababu nyingine, kwa mitandao ya kijamii wafanyabiashara wengi wanashindwa kufanya mauzo mazuri. Tunasema matangazo mengi ambayo yanatumwa na wafanyabiashara wengi huwa yanapelekwa katika platform ambazo sio sahihi. Lengo la kuweza kuambia kwamba uweze kufanya market research ni kuweza kujua wateja wako na kina nani wanapatikana wapi.
Sasa hizi stage mbili ukiangalia kwa wafanyabiashara wengi huwa tunazikwepa. Kwa mwisho wa siku tunajikuta kwamba tuna speculate different activities katika biashara zetu ambazo zinatupatia matokeo ambayo sio sahihi. Wewe unasikia unafanya labda unafanya biashara kwenye Instagram lakini wateja wako kwenye Facebook. Unafanya biashara yako kwenye Facebook na Instagram lakini wateja wako kwenye WhatsApp. Lakini wewe hujui kwa sababu hukufanya research kuweza kurecognize kwamba your target audience wana spend muda mwingi wapi. Kujitahidi, matangazo mengi ambayo unakuta watu wengi tunashare ni matangazo ambayo yanashare katika platform ambazo wahusika wengi hawapo. We have to be sure ninaposhare tangazo langu sehemu fulani, je, hao watu wapo katika mtandao? And how will you know that? You have to do research. Lazima ufanye research na ufanye trial nyingi ili uweze kufahamu. Ndio maana hata mimi kuangalia kwenye masterclass huwa nashauri sana hata ufanyaji, mfano ufanyaji wa matangazo ya kulipia. Usifanye tangazo ukaanza tu na base kwenye Instagram. Fanya testing katika platform zote. Nenda Facebook, fanya tangazo la budget fulani, labda budget ni $20, uone matokeo yake yakoje. Nenda kwenye Instagram, fanya pia tangazo la budget ya $20, uone impact yake ikoje. Njoo kwenye Instagram, kwenye WhatsApp, weka effort kwenye matangazo yako, share uone impact yake ikoje. Test katika sehemu tofauti, platform mbalimbali, uone matokeo yake yakoje. Kwa sababu kupitia hicho ndio itakusaidia wewe, try and errors itakusaidia kuweza kujua ni wapi uweke nguvu zaidi kwa ajili ya biashara yako. Kwa sababu unaenda tu unafanya sehemu moja, unapata matokeo mabovu, unalalamika, umesha test sehemu zingine, platform zingine. Usifanye makosa kwa sababu itakusababisha kila siku matangazo yako yasifanye vizuri. Kosa lingine, una makosa mengi ya kiuandishi ambayo yatakupunguzia marks kwa wateja wako. Wateja wako ambao ni makini. Hakuna mteja ambaye ni potential alafu asiwe makini kwa kile ambacho anakihitaji. Sasa kuna mfano kwenye matangazo au okay, kuna matangazo ambayo yanawezekana ikawa ni ya video, matangazo ambayo yanawezekana ikawa ni audio, matangazo ambayo yanawezekana ni ya maandishi. Sasa wafanyabiashara, kitu kingine ambacho tunakikosea hapa, unakuta mtu haujali kuhusiana na zile, mfano kama ni video, umeng'ata maneno sana, umekosea kutamka, umekosea kuweza kuwa systematic katika namna ambavyo una flow na kwenye video yako. Hii inakupunguzia credit kwa watu ambao watakuwa wanakusikiliza au watu ambao watakuwa wanakutazama. Hii inazungumzia katika upande wa video na audio. Ukija kwenye maandishi ambayo ndo wengi huwa hatujali na itatupunguzia credit, tunapata watu ambao not potential. Ukija kwenye grammar, yaani mfano makosa yako mengi kwenye uandishi. Simaanishi kwamba kiubinadamu makosa huwa yanapata, lakini usizidishe basi. Mwingine anaandika mambo ya katika la anaandika KTK kifupi. Maneno unakuta umeyakosea mengi. Unajua ni mtu kisaikolojia nasema kwamba kwa mtu ambaye ni makini ataanza kujaji ule uandishi wako au zile errors zako na kile ambacho unakiuza, kwamba huyu mtu kama hizi errors nyingi ameziweka hivi au zipo hivi kwenye bidhaa yake itakuwa. Kwa sometimes mtu anaweza akakujaji quality ya kile ambacho unakiandika, anaweza akakitumia kwenye ujaji quality ya kile ambacho unakiuza, kwamba kama makosa mengi haya yapo kwenye bidhaa yake na hajarekebisha, vipi kwenye bidhaa zake? Inawezekana makosa pia, inawezekana amefanya makosa makubwa sana lakini hajarekebisha. Kwa hata niuze kitu ambacho mimi sikitaki. Kwa hatupaswi kuweza kudharau vitu vidogo vidogo ambavyo tunafanyia makosa, hasa nazungumzia kwenye uandishi wa matangazo ya kuandika. Make sure ukiliandika mara ya kwanza, lipitie mara ya pili na mara ya tatu ndipo uweze kulipeleka hewani. Usiwe uvivu wa kuandika alafu una share tu moja kwa moja. No. Andika kitu kipitie mara kwa, tunasema ni proofreading, mara ya kwanza, mara ya pili ndipo uweze kushare. Hii itakusaidia kuweza kukumanikia, tunasema kuweza watu manikisha kwa wale wa target audience. Kwa tuko makini sana. Mtu anaelewa kile anachokifanya. Kwa hiyo hata bidhaa yake atakuwa amezingatia katika ubora mzuri. Kwa hiyo tuepuke haya makosa. Wengi tunafanya haya makosa katika uandishi wa matangazo yetu, kitu ambacho tunasema ile credibility inakuwa ni ndogo sana kwa wateja ambao wanaweza kuwa ni potential. Namba 4, namba 5. Unaongea lugha ambayo mwenyewe unaielewa na sio wateja wako. Tunasema kwamba ongea, yani jiunge katika mazungumzo ambayo tayari yapo katika kichwa cha mteja wako. Yaani jiunge katika mazungumzo ambayo tayari yapo katika akili ya mteja wako. Unajua kuna wale wafanya biashara wa aina mbili katika uandishi wa matangazo. Kuna wale ambao wanaandika matangazo kwa lengo la kuweza kujionyesha kwamba they know, yani wanajua zaidi. Na kuna wale ambao wanaandika matangazo ambayo ni kwa lengo la kuweza kuongea na mteja. Nasema simplicity the best. Katika uandishi wa matangazo tunasema kwamba Tunasema kwamba simplicity is the best katika uandishi wa matangazo. Kuna kitabu moja kinaitwa Story Branding kimeandikwa na Bwana Peter Donald Miller. Wanasema kwamba kuandika lugha ambayo ni nyepesi kwa mtu kuweza kuitafsiri, kuandika lugha ambayo ni rahisi mtu kuweza kuelewa, ni njia nzuri ya kuweza kubrand biashara. It the same applies katika uandishi wa matangazo yako. Simplicity na kule kuweza kuwa clear katika lugha ambayo ni nyepesi kunampa mteja wako urahisi wa kuweza kufanya maamuzi ya kuna kile ambacho amekiuza. Sasa as a business person, achana na kutumia malugha ambayo mwenyewe unaelewa, achana na malugha ambayo unataka ujibu kwa watu. No. Tumia lugha ambayo ni rahisi mtu yote kuweza kuelewa, lugha ambayo kila mmoja, yani lugha ambayo mteja wako sana sana katika sababu business is not about you. So when you're writing tangazo lako alafu unaandika kwa lugha ambayo utaielewa, ina maana unajiandikia wewe mwenyewe, yaani umejisave mwenyewe. Lakini unatakiwa uandike tangazo ambalo litaongea na mteja, tangazo ambalo tunasema maandishi ni uwakilishi wa kile ambacho ungekizungumza kwa mteja wako. Hapa matangazo ya kuandika ni uwakilishi wa kile ambacho ungekizungumza kwa mteja wako. Na kwa wafanyabiashara nasema kwamba kile ambacho utakizungumza kwa mteja wako ni kile ambacho mteja wako anataka kuweza kukisikiliza, kile ambacho mteja wako anakihitaji. Namba 6, haubadilishi format ya jumbe zako, kitu ambacho kinafanya jumbe zako kupoteza mvuto wa usomaji. Kuna vitu vingi sana hapa nazidi kukufungua ili uweze kunielewa. Kuna vitu vingi sana vya kuweza kuconsider katika uandishi wa matangazo. Format au muonekano wa tangazo lako ni kitu ambacho kinamata sana. Forget about context. Format, muonekano wa tangazo lako unamata sana kuweza kufanya mtu pay attention kusoma kile ambacho umeweza kukiandika kwa mitandao ya kijamii. Unakuta mtu ameandika ujumbe hauna paragraph, hauna nukta, alafu ana expect mtu kuweza kusoma ujumbe wote na kuweza ku make decision. Lazima utafeli ndugu yangu. Kwa hiyo make sure kile ambacho nakiandika apart from context yao kuweza kuwa ni nzito, nzuri au inaeleweka vizuri, pia usijisahau katika muonekano, mpangilio wako. Mfano, nilikuwa nikifundisha nikasema kwamba make sure unapoandika labda kama ni ujumbe mrefu, at least after 3 lines unaacha paragraph, 3 lines acha paragraph, 3 lines acha paragraph. Hii inakusaidia hata wale wavivu kuweza kusoma, tuweze kufuatilia ujumbe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sio unakuta mistari 10 alafu no paragraph, mistari 7 alafu no paragraph. Unafanya mtu anachoka. Mfano ukiangalia hapa kwenye mfano hapa tayari ni 3 lines, nimeacha paragraph, nikaendelea na vitu vingine, nikaacha paragraph, nikaweka hivi. Kwa hiyo yani na hapo ukiangalia 2 lines, nikaacha paragraph. Kwa hiyo hii haimtii mtu uvivu, tofauti na kama ningesema niweze kuunganisha, yani hapa yote niweze kuiunganisha, kusiwe na hii paragraph hii, na hapa kusiwe na paragraph, na hapa kusiwe na paragraph pia, ingekuwa ni uchafu na mteja angesema kwamba sasa huyu mtu hayuko serious, na kisingevutia kwanza mtu kuweza kusoma, lakini inakuwa ni short and clear na inamfanya mtu aweze kufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho kile ambacho umeweza kukiandika. Namba 7, matangazo yako yanaongea na kila kwenye uandishi wa matangazo kwenye kozi ambayo unafundisha copywriting skills, huwa unasema kwamba you're not writing for everybody, hauandiki kwa ajili ya kila mmoja. Sasa tangazo lako linapojionyesha ni kwa ajili, limelenga kila mmoja, cha kwanza unapunguza thamani wake, value inashuka. Yaani kwanza value kile ambacho mtu kile ambacho utakuwa unakiuza, cha kwanza inashuka. Yaani ile perceived value. Unajua hakuna mtu anayetaka kuweza kumiliki kitu ambacho kinamilikiwa na kila mmoja. Yaani tunapenda sana tuweze kuwa ni exception. Yaani tunapenda kila mmoja anapenda kuwa ni special. Unaona? Or when you write for everybody, mtu ambaye yani unapoandika tangazo la bidhaa fulani kwa ajili ya kila mmoja, wale ambao wanahusika na kile kitu watajiona sio kwa ajili ya kile ambacho nakiuza. Hata kama watakuwa na clue kwamba this is for me, hii inaweza kunisaidia, lakini utakapoandika utaona kwamba mbona tangazo kama la mhusu kila mmoja. Kwa cha kwanza ile sense of urgency unaiondoa. Namba mbili, anajua na hii kitu hakinifai. Namba tatu, tunasema ile procrastinate, kwa sababu ukikosa ile sense of urgency tunaweza ka procrastinate kwamba okay, lakini kama la make sense, ngoja nitalifuatilia muda mwingine, moja kwa moja nanisahau. Kwa forgettable writing, to everybody and start writing your ad, au unasema your sales copy for somebody ambaye tunasema ni target audience wako. Ongea na muhusika au na mtu sahihi ambaye anapaswa kuweza kuconsume kile au anapaswa kuweza kupurchase kile ambacho unakiuza. Andika kwa ajili ya mlengo wako mhusika au mtu sahihi kwa ajili ya kuweza kuconsume kile ambacho unakiuza. Mimi nifikia mwisho wa somo hili na imani utakuwa umeweza kujifunza kitu, na kuanzia leo matangazo yako sasa utaanza kuzingatia hivi ambavyo nimeweza kuvielezea. Na hapa labda ngoja niongezee kitu kidogo kwenye kuandika matangazo yako kwa usiandike kwa ajili ya kila mmoja, na kwa sababu ni kosa ambalo wafanya biashara tunalifanya. Yaani unapo present bidhaa yako, bidhaa yako inaonekana kila mmoja anaweza kaitumia, lakini in real sense product yako inaweza kuwa ni kwa ajili ya kila mmoja. Kuna watu special ambao wanapaswa kutumia bidhaa. Sasa unapoandika lugha ambayo utaitumia, usiandike lugha ya kuongea na kundi la watu. Ongea lugha ya kuongea na mtu mmoja. Kumbuka nilikwambia tangazo lako, yani maandishi yako ni uwakilishi, yani tunasema ni yanakuwakilisha wewe kwa kile ambacho umeongea kwa mteja wako. Yaani ni kama kile ambacho ungekiongea umeweka katika kwenye maandishi. Kwa hiyo kumbuka, unapoongea na kundi la unapoongea na wateja wako, unaongea na mtu mmoja mmoja, au atakayesoma ujumbe wako sio kundi, ni mtu mmoja mmoja. Kwa tumia lugha ya kuongea na mtu mmoja mmoja, lakini ambaye unajua uko kwenye kundi la wateja ambao unahitaji kwenye biashara yako. Point ambayo ni muhimu sana hiyo. Ulikuwa na mimi coach Lazaro Samwel. Acha comment kwa kile ambacho umejifunza, kwa kile au kwa kosa ambalo ulikuwa unalifanya, na note pembeni kufanyia kazi hiki ambacho nimeweza kukifundisha. See you next time.